Barua hii ni ya kwako mwanangu.
Kivipi babangu?
Barua hii ni ya posa yako.
Ati nini?
Sitaolewa.
Inaendaje mimi nikuzae na nikulee, kisha leo hii eti nije kwako kukuomba ruhusa?
Sikiza, nina wazo. Ikiwa dingi anazingua, na masela yangu pale tunakutorosha, unakuja kaa geto.
Ah! Una haya sana.
Alafu kuna mshikaji wangu mmoja huyo kwa masala ya dini hivi namwaminia ile ambaye kiboko.
Kwa hiyo
Tukivisha kanzu tunafunga cha mkeka na madeni na mtoto kwako.
baba yuaniforce niolewe na Sheikh Muhammad. Tena niolewe mke wa tatu. Hivi ni haki kweli?
Anachokisema baba mimi naona ni sahihi.
Hapo hapo Ibra, yule mpenzi wa Hamida, si ndio? Haswa. Alafu madevu, jamani madevu. Eh? Akamchukua Hamida kama mke wake wa pili.
Niondolee unafiki mtoto wewe.
Wajifanya mnafiki sana ustadhi wewe.
Una maana gani?
Hivi nani alikupatia mamlaka ya kuoa kila Ramadhani?
Kila Ramadhani hao watu mshikaji vipi?
Ha? Hebu niambie aya gani inayosema kuwa uoe kila Ramadhani?
Wewe endelea kuwa na imani tu, lakini kama ukijua kama ni bahati ulishapoteza kitambo sana.
Na tena naomba unisikize kwa makini. Mchezo na mwanangu Amina umwache.
Vipi, mbona uko hapa?
Mimi nimekuja kufanya shopping kidogo, nikafanya oda ya matenti baadaye, alafu nikatafuta jamaa wa halwa, si unajua nikaa bila halwa viendani kabisa.
Na tulikuwa tumeelewana mimi nije nioe jana. Ila katika ile swala zima la ndoa mimi nimeamua sitoa tena.